Naitwa Frank Sylvester Mlope. Mimi ni makamu mwenyekiti CMPD wilaya ya Kigamboni, yaani chama cha waendesha pikipiki na bajaji wilaya ya Kigamboni. Tunashukuru kwa kuja kutoa sapoti kwa Mheshimiwa Rais kuelekea tarehe 29 siku ya uchaguzi. Tumekuja na vijana wetu, maana lengo letu ni moja, kuhakikisha Mheshimiwa Rais anapata kura za kishindo. Na tumhakikishie Mheshimiwa Rais hakuna kijana yoyote wa bodaboda na bajaji atakayeingia kwenye swala zima la maandamano. Watu watakwenda kupiga kura na kuondoka kuendelea na shughuli zao nyingine.
Kwa jina naitwa Kurwa Zabdoni, afisa usafirishaji wilaya ya Kigamboni, kata ya Kibada. Nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu, ametusaidia kama sisi maafisa usafirishaji upande wa leseni. Na upande wa leseni ulikuwa ukikwenda kurenew leseni walikuwa wanakuambia shilingi 150,000, lakini saizi ni shilingi 40,000. Naendeleza kuambia wanachama wenzangu, maafisa usafirishaji CMPD Kigamboni, msije mkadanganyika kusema muandamane. Mnapoandamana, anayewaambia muandamane yeye yuko Marekani au yuko Ujerumani. Sisi tuko hapa na familia zetu, tutazipeleka wapi tunapoenda kuandamana? Afisa usafirishaji, wewe ukiambiwa ukaandamane, bora ukafanya kazi. Achana na masuala ya kuandamana. Vijana wetu wa Kigamboni tunapendana na tunawapenda, siende kuandamana, twendeni tukapige kura Oktoba, Oktoba.
Jina langu naitwa Abdalla Fadhil Shomari, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Leo tumekuja kwenye mkutano wa kampeni wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hapa katika viwanja vya TANESCO Yombo Vituka. Sisi kama wana Kigamboni tumejizatiti katika hili na tumesema kwamba kwa kazi kubwa ambayo alitufanyia Mheshimiwa Rais, tukaja na kauli mbiu asante mama. Asante mama kwenye nini? Kwenye miradi ambayo ameitekeleza Kigamboni, kwenye miradi ambayo aliahidi kuifanya katika wilaya yetu ya Kigamboni. Kigamboni tunajivunia kuwa na hospitali ya taifa ya rufaa ya kifua kikuu pale eneo la Vijibweni, lakini Mheshimiwa Rais ametujengea kilomita 43 za kiwango cha lami kutoka kata ya Kibada kwenda kata ya Kisarawe kupita kata ya Pemba Mnazi hatimaye kuishia katika kata ya Kimbiji. Hayo yote tukaja na kauli mbiu ya kusema asante mama. Kwa hiyo leo kama wana Kigamboni tumeona tuje kuhakikisha tunamsikiza Mheshimiwa Rais, lakini tunamuunga mkono na tunamwahidi Oktoba 29 tunakwenda kumimina kura za kutosha. Oktoba
Tunatiki, tunatiki, tunatiki tena, tunajitikisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.